Mama, eti mama, mjomba.
Afu BWAKILA punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Mwanza.
Mkude.
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
BWAKILA sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
BWAKILA hakuniita mimi mama kweli?
Kakuita nini?
Kanita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapa?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa BWAKILA mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, hebu niondolee mama wako.
Muda uchaguzi unakuja sasa, umejipangaje?
Kikubwa mimi nachofikiria kudili na viongozi wanaoleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Aha.
Kiongozi ambaye hatufai ndio wa kumuondoa. Kampeni inakuja, sio muda wa kucheka cheka. Tunataka maendeleo ya nchi sasa hivi.
Sasa kiongozi ambaye hatufai ni yupi?
Kina Monike, wewe unaona kuna maendeleo gani wanaoyaleta?
Sasa Amunike kwani kiongozi wa serikali?
Okwi.
Okay, kiongozi wa serikali?
Kumbe okwi nani na basi elewa.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo.
Yes, hello.
Mambo.
Poa.
Umenikumbuka?
Hapana, sijakukumbuka. Nani wewe?
Jana yule nilivaa pama kama madiru, nilikuwa na sheki sheki, watu walikuwa wanipigia makofi. Nilivaa timbalendira jinzi.
Ah, ehe, shida yako. Nakusikiliza.
Unajua jana tulivyokutana kwenye klabu, mi moyo wangu umepasuka pa. Kasema dada huyu mbona moyo unapasuka? Kwa hiyo tunafanya vipi sasa?
Vipi kuhusu nini?
Yaani ninakupenda.
Hivi wewe, hivi umeona hii type au umeona hii shape ya kupendwa na watu wa shamba shamba like you? We vipi, hem tafuta wa saizi yako uko unaofanana nao.
Mshamba nani?
Kwanza usinipigie simu tafadhali.
Wewe unavyoona ninavyoongea na wewe, nimepata muda mchache wa kuzungumza na wewe. Unahisi mimi sina kazi kulu za kufanya? Wewe vipi? Kwa mimi na different tunaendana? Acha zako wewe, watu tunakaa bongo hii. Marekani wenzio wanawake wananitafuta pale Johannesburg, afu wewe unaleta ujinga.
Sasa si ungewafuata au umenifuatia mimi wa kazi gani?
Unamjua Jiga wewe? Jay-Z? Ha. Eti nani? Samahani dada, nani mke wake na Jay-Z yule unamjua?
Em, kwenda huko bwana, achana mimi.
Kwenda kama mlenda ukisukuma unakwenda chala la mimi kivipi wakati mimi kama pipi la utamu wa Viki. Eti Viki nani huyu? Jiga.
Umeanza sasa.
Kumekucha, kumekucha.
Kumekucha nini? Wewe umeona gari yangu unyunyu unavonukia?
Si ndio maana nakwambia kumekucha. Kwani kukicha kuna watu wengine wanakuwa na akili, wengine wanakuwa hamna kitu kichwani.
Wewe semaga hivyo hivyo, lakini mwenzio gari yangu sasa hivi cover mpya, steering cover mpya, unyunyu, yaani gari imepimpiwa.
Mkubwa mzima ukimya unajua aibu. Na washikaji zangu hao wapo Kijitonyama shule pale. Ukitaka wakuweke sticker cover original, nenda pale. Kama unataka perfume OG grade namba 1 pale. Kupimpu magari nini wanaitwa El Clasico Car Accessories.
Mpaka umeongea Kiingereza kweli unamaanisha. Hebu nitajie namba zao.
Kozi hizo 0743 51 11 11. Hao hatari, ndio maana nakwambia.
Kule nitakupigia niko chooni.
Ah, we mimi nikitoka hapa napoelekea network uji kunipata bwana.
Sasa kama ndio hivyo utakesha, kwa sababu mimi nikiwa chooni ndio napata mawazo, akili, maendeleo yote nayapata huko.
Ukiwa chooni unapata nini?
Yaani maendeleo yangu unayoyaona, mawazo nayapata huko.
Au akili zako hazipo kichwani wewe zipo nani? Basi ukitoka nipigie tuongee vizuri.
93.7 EFM Tabora. 91.3 EFM Mwanza.
We bwana mdogo.
Unamwona mwana mdogo dogo kumkema mkulu mwana mdodo joko karibia kufayo. Unakaribia kufa stani.
Hebu acha mambo yako kwanza, uko wapi?
Niko Morogoro.
Kuna kazi imepatikana huko.
Kazi. Mshahara bei gani? Tusio kusumbuana kama malaya mwanzo. 300,000 mimi sitaki.
Mshahara milioni 10 kwa mwezi.
Milioni 10. Milioni 10 kazi gani hiyo stani?
Kazi za ndani tu.
Kazi za kusafisha viwandani. Ulipe milioni 10.
Yani jamaa huyo ana hela chafu.
Anayetafuta mfanya kazi mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Anamke au kazi za ndani unafanyaje? Yani sijaelewa.
Uzuri sasa anaishi mwenyewe tu kisela.
Cha ujinga kwenda huko.
103.3 Mbeya.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba nyota 106 reli?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu? Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa namkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua ule umsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe BWAKILA jela.
BWAKILA,
Uncle Stan.
Umeona sasa kutega kwako shule mpaka inafikia hatua walimu wako wa darasa wanakuja nyumbani. Ona sasa walimu wako wale wanakuja.
Sasa mimi nitafanyaje anko bwana? Sasa mambo ya kufuatana nyumbani kwenye sheria ya shule na mikataba ya halmashauri manispaa hamna. Kupenda sifa na yule mwalimu Antoni yule na mwenzie mwalimu Hassan. Sifa tu.
Sio kwa sifa, anaenda ndani kwanza jifiche watu jue tusikilize wanasemaje.
Nikajifiche.
Nenda kajifiche ndani.
Anko bora ukajifiche wewe.
Kwa nini sasa?
Mwenzani wangu pale umekufa.
Nini?
Nini? Nini? Unzo anakuja kunipa pole.
Ona Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, ona Mungu wa ajabu.
Mkude. Nini sasa? Mungu amefanya nini? Lo. Mkude. Nini tatizo?
Ile ulionipa namba unakumbuka?
Yes, nakumbuka.
Si nilikuwa na dada yangu mrefu hivi, mfupi, mweusi kidogo, mweupe mweupe,
Ya, nakumbuka sister.
unamkumbuka?
Yes.
Ah, amefariki bwana yule.
Ah, unasema kweli Mkude?
Ah, kweli.
Na ndugu yangu Mkude, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote safari yetu ni moja. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Rest in peace my dada. Pole sana Mkude.
Ah, pole bwana, pole. Mungu akujalie usahau.
Ah, unanipa pole tena na mimi?
Mimi bwana nami kwa kuvurugika jamani. Ah, pole bwana.
Unanipa pole tena?
Ndio hivyo Mungu mipango yake.
Da, poleni basi. Mimi lambi lambi nitatoa 200,000.
200,000.
Yes, nitatoa 200,000.
Unatoa lambi lambi 200,000.
Ya kawaida kusaidiana.
Hivi mimi nikifa kwenye msiba wangu utakuja wewe?
Ah, Mkude we mwanangu, utashinda kuja kwenye msiba wako kweli?
Lambi lambi utatoa lambi lambi.
Sasa nije kwenye msiba alafu nishinde kutoa lambi lambi, itaonekana mtu kweli?
Basi tuma 400,000 kabisa.
Ya nini?
Usije kuwa na deni nkifa.
Nasiri, mwenzio nimegundua dawa ya corona.
Unasemaje?
Kustuka vipi na wewe unastuka stuka sasa?
Ikoje ikoje?
Mbona nani hapa?
Mimi niko mwenyewe, niambie.
Unasije kuwa na mtu akasikia bili hivi tunaweza kuja kuwa mabilionea.
Sasa ndio useme BWAKILA.
Sasa
Aha.
kumbe bwana hutakiwi kushikana na mtu mkono.
Aha.
Alafu natakiwa unawe mikono yako kwa maji tiririka na sabuni. Ujiepushe kuwa na mikusanyiko ya watu watu. Ndio nilichogundua hicho.
We mpumbavu kweli wewe. Sasa hiyo kila siku wanatangaza. Kila siku si wanatangaza hiyo.
Hata mimi je nimesikia kwenye matangazo.
Yaani wewe una akili wewe?
Wewe ndio una akili. Sasa mimi na udogo unaweza kugundua madawa hayo makubwa makubwa.
93.7 EFM Tabora. M Dodoma. Dodoma.
Baba we, hivi no smoking manake nini?
BWAKILA. No?
Smoking.
No small king.
Eh.
No, kwanza hapana.
Eh.
Small small mtu mfupi.
Eh.
King lebo ya King Kiba, King Music.
Bora ningemuuliza mjombalo.
Mjomba wako Timondi yule.